Boys. There is something in church with the mothers and their boys, and there is something in church with the fathers and their daughters. They have a special connection. Kwa hivyo huyu mama akashindwa atafanya nini? What this woman did, ile jambo alifanya huyu mama, alikimbia kwa Elisha mtumishi wa Mungu, akamweleza ni nini inaloendelea, akamwambia, angalia, tazama, tazama, yule mtu ametudai, mwanao amekufa, nabii amekufa, nabii mume wangu amekufa, na sasa imefika wakati tumedaiwa, na yule jamaa ametudai, ameahidi ya kwamba aja kuchukua watoto wangu wawili, wanaume wanao wangu wawili, ili wakawa watumwa, ili labda apate kujilipa deni yake. Ilikuwa mama ajui jinsi ya kufanya, na wakati ajui jinsi ya kufanya akakimbia kwa Elisha. Kanisa, tunafika wakati katika maisha hatujui jinsi tutakavyofanya. Mambo imekuwa mazito kwetu, hatuna mbele wala nyuma. Mahali umefika ni ukingoni, yaani hujui utaendelea namna gani na hujui utarudi wapi, na mahali umefika haujui utafanya nini katika maisha. Mambo ni mazito, yanakukondolea macho. Najua kuna mtu wakati nahubiri neno uko hapa na unajua this week watoto watakuja mid, na ujue watoto wako watakuja mid, watarudi shule namna gani? Hauna chochote, hauna kazi stable. Na wengine uko hapa umefanya kampuni ya KKKK Limited, kula, kulala, kulandalanda, ukitafuta kazi na hujawahi pata. Kuna watu wako kwa hiyo kampuni ya KKKK Limited, kula, kulala na kulandalanda, ukitafuta kazi na hujawahi pata, na hujui uko hapo unafikiria mwezi unakuja kuisha, what shall I do? Na caretaker amefanya kama huyu jamaa amekwambia nitafunga. Huyu alikuja akaambia huyu mama, nitafanya nini? Nitakuwa watoto wakuwa mateka wangu, nitakuwa tukua watoto wako wakuwa mateka wangu, wanangu wao watumwa watakuwa watumwa mpaka hii ndani ilipwe. Uko hapo and you are threatened, you don't know what to do. You are ready, you have nothing that is happening. Umejaribu hii imeshindikana, ukajaribu hii imeshindikana, ukajaribu hawking imekataa, ukachoma mahindi imekataa, ukachemsha mahindi umekataa. You don't know what to do. You are at the end of the rope. Yuko mwisho, umeshikilia, kakipita hapo ni kwa maji tu. Now, mambo wako hapo wanangojea. You don't know what to do. But I have a solution. Number one, ask God in prayer. When you don't know what to do, wakati hujui jinsi ya kufanya, wakati hujui ya kufanya, ask God in prayer. This woman, huyu mama aliuliza Mungu katika maombi, akaenda kwa Elisha mtumishi wa Mungu, akamwambia nitafanyaje? Wanangu wanaenda kuwa mateka, je, nitafanya nini? Wapendwa, kama kuna jambo ambalo litakuinua wakati haujui jinsi ya kufanya, ni kuingia katika maombi. Wakati haujui utafanya nini, wakati umetafuta kazi umefika mwisho, ni kuingia mbele ya Bwana na kuomba. Wakati hujui jambo la kufanya, ni kwenda kwa migoti yako na kuomba na kumuuliza Mungu, nitafanya nini? Mambo imekuwa mazito, sijui la kufanya. Baba, enda mbele za Bwana kwa maombi. Give a clap to the Lord. So huyu mama alienda mbele za Bwana wakati alikuwa katika crisis. Wapendwa wengi katika Biblia walienda mbele za Bwana na wakauliza Bwana, nitafanya nini? Mambo ni mazito. Wapendwa ndugu zangu, mara kwa mara wakati hatujui jinsi ya kufanya, tunaenda kuuliza misaada kwa wanadamu kabla hatujamuuliza Mungu. Tunakimbilia mahali tunaona ya kwamba hapa panafaa. Tunaangalia wale wanadamu ambao tunafikiri nikipigia fulani at least atanipatia kitu. My brother and my sister, I want to tell you, before you go to plan na fulani, uliza Bwana katika maombi. Najua fulani yako, Bwana anajua fulani yako, lakini anaenda huyo fulani anakukaukia na kuambia hana. Unaongea hapo sasa una Mungu. Sababu ule fulani ulikuwa unafikiria na akili yako hana. Lakini Bwana hakuna siku. There is no one day you will call upon the name of the Lord. You will ask the Lord in prayer na utaambiwa mteja wa nambari uliyopiga Tunakuwekea user message. Alafu unaambiwa samahani, mteja unayompigia hapatikani kwa nasikitika.
Hapatikani kwa sasa. Kwa sasa.
Unaambiwa nasikitika. Sasa kama yule anakuambia nasikitika, anakuambia nasikitika, mteja unaopigia hapatikani kwa sasa, na wewe mpigaji ndio unasikitika zaidi. Nani atasikitika zaidi? Ni mpigaji, kwa sababu utamuuliza Mungu katika maombi. Mambo inakuwa magumu, mambo ni magumu wakati wa COVID. But I want to tell you, this woman did very noble thing. She went to the man of God. Hallelujah. She went to Elisha. She went to the man of God. She asked him, what shall I do? And she expressed herself. Go to God, express yourself and tell God, you will see how things are. Tuwe tunaenda kwa Mungu watu wengine. One thing I've learned, the times I've been walking God in prayer, is to be sincere to God. Most of us when we pray, when you go to pray, utaambianga Mungu, Mungu si unajua. Mungu si unaona. No, tell the Lord the truth. Tell him your heart. He is your Father in heaven. Some of us are open to our friends more than being open to God in prayer. Wengi wetu hapa tuko tumefungua mioyo yetu kwa marafiki, lakini hatufungui mioyo yetu kwa Mungu. Tunaenda kwa watu kuwaeleza shida zetu, tunaenda kwa watu kuwaeleza haja zetu bila ya kumweleza Mungu. Ndugu mpendwa, Mungu asiwe the last resort. Mungu asiwe kama spare wheel. Spare wheel inachukuliwanga wakati hakuna tairi nyingine ya kuweka kwa gari. Wakati ni umana. Mungu asiwe ndiye last resort. Anza na Mungu kumuuliza. This woman started with God. She asked God. Unamaanisha hakuna mahali huko kulikuwa na mwanamke anaweza enda kukopa alipe huyu jamaa ameitisha pesa alipe before. But she went, she asked God in prayer. Church, when you don't know what to do, what to do when you don't know what to do, ask God in prayer. Uliza Mungu katika maombi. Wakati mambo yamekuwa mazito, hujui jinsi ya kufanya, ukiangalia mbele unaona mto. Kumbuka katika kitabu cha Exodus chapter number 14, ilifika wakati ambao wana wa Israeli walifika mahali wakaona mbele ni nyuma ni wa Misri, mbele ni bahari, upande upande ni milima. Then Moses akageukia Mungu, wakamlilia Moses, naye Moses akampindukia Mungu, akamuita Bwana, akamuuliza nifanyaje na haya? Mungu akamwambia, ambia wana wa Israeli, wa Misri mnaowaona hamtawahi waona tena. Haleluya! Akamwambia wa Misri mnaowaona, you will never see these Egyptians again. Akamwambia uko na nini mkononi? Akamwambia nyosha, nyosha fimbo lako juu ya maji, juu ya bahari, bahari ikatengana, kukakuwa na bahari, wana wa Israeli wakavuka wakiwa salama. Kwa nini Musa? Moses said unto the people, fear not. Stand still and see the salvation of the Lord, which he will show you today. For the Egyptians you see today, you will never see them again. Then akanyosha mkono fimbo lake, akaguza maji, maji ikatengana, Wanaisraeli wakapita katika nchi kavu ndani katikati ya bahari. In the mighty name of Jesus, ask God, uliza Mungu, na hiyo bahari unaona mbele, naomba siku ya leo Bwana akaifanye njia pale, akatengeneze njia pale, upite katikati ya hiyo bahari, utokee ng'ambo ukiwa mzima, na wanaokufuata wa Misri nyuma wafie katika ile bahari wewe ulioipitia kwa nguvu za Bwana. Give a clap to the Lord in the house of God. Makofi somebody. You know something? Do you know bahari ambao wewe umeivuka, maadui zako ndio watakufia. Bahari ambao wana wa Israeli walivuka wakiwa salama, hiyo bahari waliopitia nchi kavu wakaenda ng'ambo, ndio bahari ambao Bwana alitengeneza wa Misri wote wafie pale. Ile bahari unaona mbele, ndio umeuliza Bwana njia pale, atatengeneza njia, na utakapofika ng'ambo, every of your enemy will die in the same sea that you have gone through.
Revelation of the world. Yaani ile mbali mimi nakuingia nitafuta nikiwa saa moja. And imagine the same place I passed, secure my enemies die in it. Hey. Give a clap to the Lord.